Rais, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, Manispaa ya Singida ina jumla ya watu 232,459. Ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 754, tarafa 2, kata 18, vijiji 19, mitaa 53 na vitongoji 83. Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 umepitia, kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi saba yenye jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 414 42,684.70. Mheshimiwa Rais, tunao furaha kubwa kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru pamoja na viongozi wetu hodari na wazalendo wakimbiza mwenge sita wa kitaifa leo tarehe 22 mwezi wa 7 2025, wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Comrade Ismail Ali Ussi. Tunatoa pongezi za dhati kwao kwa kuteuliwa kushiriki zoezi hili linalohitaji uadilifu, uvumilivu na uwajibikaji wa hali ya juu. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025 umebeba kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Ujumbe huu umelenga kuwaelimisha, kuwahimiza na kuwasisitiza wananchi wote wa Tanzania kujitokeza na kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Manispaa inaendelea kufanya uhamasishaji wa kutumia vyombo mbalimbali vya habari na pia kwenye banda la uchaguzi lililopo hapa viwanja vya Bombardier. Taarifa ya maendeleo kisekta. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Singida umetuheshimisha kwa kutuletea mabilioni na mabilioni ya fedha, tukianza na sekta ya elimu hadi kufikia mwezi Juni 2025 kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 91 780,901.00 kilipokelewa sawa na asilimia 140 ya shilingi bilioni 4 milioni 360 944,000.00 ya kiasi kilichopangwa. Sekta ya maji, Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 81 mwaka 2024 hadi kufikia asilimia 86 mwaka 2025, ambapo watu 212,913 wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2025 kuna jumla ya miradi mikubwa miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 1. Halmashauri ya manispaa ilitenga na kutoa fedha zitokanazo na asilimia 10 ya mapato ya ndani shilingi milioni 554,968,889.50 kwa ajili ya kutoa mikopo. Katika kiasi hicho jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 372,665 elfu tayari zimekopeshwa kwa vikundi 92 ikiwemo vikundi vya wanawake vilivyokopeshwa shilingi milioni 902,565 elfu, vikundi vya vijana ambacho kimoja tumekitembelea leo na vikundi vya watu wenye ulemavu sita. Vile vile katika kipindi cha mwezi Julai 2024 2025 halmashauri imepokea kiasi cha shilingi milioni 775,902,180.00 kwa ajili ya kunusuru kaya maskini kupitia mpango wa na kudhibiti viashiria na vitendo vya kihalifu umefanyika kwa ushirikiano mkubwa. Uendelevu wa miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 ambao ni mradi wa jengo la utawala, chuo cha utumishi wa umma na mabwawa ya kutibu maji taka, na miradi mitatu ilitembelewa ambao ni kiwanda cha uzalishaji mafuta ya alizeti Singida Fresh na kikundi cha vijana Anako. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Singida tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuletea maendeleo taifa letu kwa kutuletea fedha nyingi sana za miradi. Mwenge wa Uhuru 2025 oye!
Makofi.
Anakabidhi risala ya utii.
Mkuu wa wilaya ya Singida na kukabidhi Comrade Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025, hii risala ya utii ili uweze kuifikisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akusaidie.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Singida, mimi Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2025, nakiri kupokea risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya manispaa hii ya Singida kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuahidi risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Singida nitamkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 Mbeya. Ewe Mwenyezi Mungu naomba anisaidie.
Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi.